Oya, it's your boy Mkaka Beats hapa na leo hii nimekutana na Mnyamwezi hapa na Mnyamwezi ameshine kama unavyomuona hapa. Unaitwa Bada Vo mwanangu, umeshine kinoma noma, ni mtu yote akiona hata kwa mbali au unawaka mwanangu.
Naitwa Davo.
Eh bwana, leo nataka tufanye drip check hapa. Kwa chapuchapu, hii chain hapa inaenda kama bei gani?
Ah, cheni nenda kama 150 hivi.
150.
Yeah.
Zote mbili
Ah, ni moja. Hii kubwa ya katikati.
yani kubwa unasema hii hapa.
Yeah. Hii ndio 150.
Tuanze tu kwenye koti hilo hapo hilo. Kwanza hii ni nini, moto au ni nini?
Hii ni leather. Leather.
Sababu umetoka kama Ghost Rider fulani.
Ah, leather hii. Yeah.
Leza kweli babu.
Yeah, ni sahihi leather.
Unajua koti la chinchila?
Hapana, silipati.
Ngoja kusaidia. Unaona P Diddy vile anavyovaa mkoti yake na nini?
Yeah, pididi na.
Sasa ile ndo chinchila sasa ndo style hizi hapo.
Yeah, okay.
Okay, ukienda hapo kwenye koti inakuwa bei gani?
Ah, koti nilinunua furu na hii zilikuwa 85.
85.
Yeah.
Hujatupiga babu?
Hapana, sijapiga.
Tuanze tu hapo kwenye t-shirt.
T-shirt kwa mwanangu Msauzi pale Tegeta nimechukua 25.
Oh, shout out kwa Msauzi hapo Tegeta, umemngarisha mwenetu kweli kweli. Tuanze tu chini hapo.
Kiatu hichi ni 60.
Brand gani?
Ni Air Force.
Force ngapi?
Air Force grade ya pili.
Grade ya pili.
Yeah.
Maanake sio moja.
Sio moja.
Bei gani?
Hii ni 60,000.
60 kweli?
Yeah, ni sahihi. Ah, chochote hii ni 60,000.
Usichote mwenetu. Okay, tuanze chini hapo kwenye bamba mwanangu, unyama sana.
Cheni ni shilingi 15.
Suruali.
Swali ninunua complete na hii ilikuwa 85.
Kwa mpaka sasa hivi hapa tunasema 15. Hapa ngapi tena?
Kwa 85, 60.
Mpaka sasa hivi hapa kama 200 hivi ishaungua na kitu.
Yeah, sahihi.
Tuanze tu hapo kichwani.
Kichwani hapa ni kwa mwanangu Msauzi hapa. Mwanangu Laimu Msauzi.
Msauzi anaonekana Msauzi ananyoa alafu pia anauza nguo au mimi sielewa.
Ah, ni mwanangu mwingine anajiita Msauzi pia, naye ni baba shop
Wewe unapiga, wewe unacheza na Wasauzi tu.
Yeah, Msauzi ndo wanangu wa Sauzi.
Haina noma.
Yeah.
Unafahamu muziki aina gani?
Nafanya Bongo Flava ndo kwa sababu ni flavor yetu, ila pia na aina muziki tofauti tofauti nafanya.
Swala la kizushi, unadhani kwa sababu gani wasanii wengi sana wa Bongo Flava hawalast kwenye game? Wanatoa ngoma, wanatoka, wanafanya vizuri, baada ya muda mfupi wanapotea.
Ni kutokana na vizazi, kwa sababu vizazi vinavyokuja muziki pia unabadilika badilika. Haui katika level ile ambayo inavyokuwa. Kuna miziki ambayo mingi tunafanya sana sasa hivi, tuna sample, tuna copy kutoka kwa wenzetu. Ndio maana muziki unabadilika. Kama mtu anakuwa hana talent kabisa, kama ni mvamizi tu lazima atadrip. Lakini kama yani ni mtu mwenye talent yake, atapanda tu, anaweza kucheza na muziki wa aina yoyote, hata kwa wapi ataimba. Yeah.
Kwa hiyo talent ndio uchawi.
Yeah, talent ndio uchawi. Cha kwanza uwe na talent kwanza ndio uchawi.
Unaamini kama msanii hajui kabisa kuimba, let's say hajui kabisa kuimba, akifundishwa, yani tufanye hana talent, akifundishwa anaweza kuwa msanii mzuri?
Anaweza kuwa mzuri lakini hawezi kufanana na mtu mwenye talent.
Vipi kuhusu wasanii ambao wanafanya freestyle? Unadhani wakiingia studio wanaweza wakafanya ngoma na ikaenda?
Ni mara chache sana.
Sababu nini?
Kuna muziki wa studio na nini niseme na huo muziki wa freestyle ni tofauti kabisa. Kwa sababu mara nyingi sisi muziki ambao tuna wa studio huwa tunatumia muda mwingi sana kufikiria tuwafikishie jamii kitu gani kuliko na wale wa freestyle.
Yeah.
Freestyle unaweza hapa tukakaa ukaimba hivi na hivi basi.
Swala la kizushi sasa. Unawaambia nini wale wasanii ambao ili kutrain vocal zao wanaenda mtoni alafu wanapiga makelele sana?
Yeah. Hapo rudie hilo swali.
Kuna wale wasanii ambao ili kutrain vocal zao wanaenda mtoni au sehemu ya wazi alafu wanaimba kwa kelele sana wakiamini ndo vocal zinakaa sawa sawa. Unawashauri nini?
Ah, na washauri wapunguze kwa sababu ile kushout sana huwa ina affect kwenye koo hapa.
Hiyo kitaalamu si?
Yeah.
Wewe mzalendo. Wakumbushe tena unaitwa nani?
Naitwa Davo hapa.
Watu kwa Davoa bwana, tumefanya drip check ya Kinyamwezi na nini, na pia tumepata madini kidogo ya muziki. Naitwa Mkaka Beats, muda mwingine tena.